Sogeni shemeji. Oh, leo sasa soga mshemeji yako tu ndio nichafua basi.
Mtumbadi.
Kazi yetu sisi Global TV Online ni kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu ambaye umesubscribe na ni miongoni mwa wale watu milioni 3 kasoro walio subscribe kwenye YouTube channel yetu, tunahakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinatokea ndani na nje ya nchi kwenye burudani, michezo na vitu vingine kama hivyo, na tunaendelea kukuletea exclusive interview, na leo tuko na fundi gereji wa Kishua Uchebe. Yeye ndo anasema yeye ni daktari wa magari yote hapa nchini. Uchebe, mambo vipi?
So kama kawa fresh.
Uko poa? Kule Instagram wanasema Uchebe sasa hivi hata usimsalimie salamu alaikum bwana, wala kuswali aswali tena.
Nani sasa?
Yeah. Watu huko huko mitaani bana, huko mtandaoni huko bwana Uchebe.
Swala sio kama shughuli watu wajue kama tunaalikana. Swala ni mtu ukifika wakati sehemu ambapo ulipo unaingia msikitini. So wanapata bahati kuniona, alhamdulillah wananiona. Yeah.
Kwa unaendelea na swala kama kawaida.
Siwezi kuacha swala mimi, labda nife.
Uchebe, so far tumekuja hapa, tumepata bahati leo kutembelea ofisini kwako na tumeona alhamdulillah hela inaingia. Biashara ikoje kwa kipindi hiki?
So biashara, namshukuru Mwenyezi Mungu tena sana sana watu ambao wanisupport, wateja wangu ambao nawajua na nisiwajua. So nashukuru Mungu anisupport, bila kusahau Diamond Platnumz ndo mtu ambaye anaingiza sana nguvu kwangu kunipa riziki na kuniaminisha kwa watu kama anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana watu. Yeah.
Watu wengi walimjua Uchebe kupitia Shilole, na watu wengi wakaanza sasa kuvutiwa na kutamani pia. Nafikiri pia kipindi ambacho kuna Shilole ulipata wateja wengi zaidi. Sasa hivi kipindi ambacho hauko na Shilole, biashara imekuwaje? Nataka kujua tofauti ya kipindi kile na kipindi hiki.
So sasa hivi ndo soko langu limezidi kuwa kubwa. Kiwango kikubwa sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, tena sio kidogo. Soko limekuwa kubwa sana. Yaani unaweza kufanya service sasa hivi hata milioni 1.500,000 unapata, alhamdulillah. Kwa service ndogo ndogo hizi za kubomoa bomoa miguu, tofauti na rangi. Yeah.
Yaani
Nashukuru Mungu, unachokipata lazima ushukuru. Kwa sababu gani? Unajua tuko tofauti. Mwingine anasema sasa hivi hali ni ngumu, lakini kuna mwingine nashukuru Mungu tunatofautiana. Kwa hiyo riski ya kula, ya kubadilisha mboga, kimavazi, kulipa makodi, kuwasaidia wazazi wetu, so kutia mafuta, kujiweka sawa. Namshukuru Mungu, maisha yangu nimeridhika nayo. Yeah.
hivi Uchebe unaendesha gari gani?
Mimi sana Nissan. Yeah, naendesha Nissan.
Ambayo kwa haraka haraka gharama yake hivi kununua kama shilingi ngapi?
So gari ukiagiza hapa izidi hata kwenye milioni 18 hivi. Yeah, ukiagiza kutoka Japan kufika hapa. Yeah.
Uchebe, nitakurudisha nyuma kidogo, natamani kupata historia kidogo japo kwa ufupi. Ni kwamba wewe ulianza kazi ya ufundi gereji kabla hujakutana na Shilole au baada ya Shilole ndio ukaona sasa mimi na kipaji fulani naweza kufanya hiki kitu?
Yeah. So amenikuta mimi nafanya kazi na namshukuru Mwenyezi Mungu, naiendesha kazi yangu mpaka leo na nifanya mpaka nafika hapa. Unajua watu hawajui unapokiona wewe sio bora kwako, wengine wanakithamini pia. Alafu mimi ni kipaji changu, ni kitu ambacho nafanya kitu kizuri, ni fundi magari. So ndio kinaniweka mpaka nafika hapa, wala sio kitu kingine. Ningekuwa tu nipo so far kama vitu vingine sana kama ningefika hapa. Yeah.
Na yeye kama unaweza kutusimulia kwa ufupi tu, yeye na wewe ulikutana naye kwenye harakati za magari hizi au mlikutanaga wapi?
Kwa harakati hizo hizo zilikutana nazo. Yeah.
Alikuja kutengeneza gari.
No, ilikuwa Zanzibar hiyo. Yeah.
Ilikuwaje Zanzibar? Mbona Uchebe unatukatakata hiyo Zanzibar ilikuwaje kwaje? Ni kidogo tu, sio mbaya kukumbuka.
So harakati kama hizo zilikutana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. So unajua sisi tunafanya kazi, tunaenda sehemu nyingi. Umeelewa? Na mafundi sisi tunaitwa na sehemu watu wengi. So niliitwa na bosi wangu mmoja kwa mhasibu wa DSTV, Shaban Director Ghost, ambaye ni mtu mmoja kwa mtengeneza sana gari. So yeye nilikuwa mtu ambaye anaishi na watu vizuri, hususan kama wasanii. Yaani kama alivyokuwa Dick Sound leo anavyoishi na wasanii, anafanyia biashara zao. Kwa hiyo ukienda pale hata utakutana na watu tofauti tofauti ambao hujawahi kuwaona. Sasa inategemea, unaweza kukutana na mtu akawa bosi wako au akawa kaka yako au akawa mmoja miongoni kimahusiano, kwa sababu unisema biashara kuna watu wengi. Yeah.
Na wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumuona na ukampenda mpaka mkafikia kwenye kuoana.
Yeah.
Turudi kwenye haya maisha ambayo yametokea hapa katikati. Kwanza nataka uconfirm wewe mwenyewe ni kwamba wewe Shilole officially umempa talaka au bado mko katika mgogoro?
No. Kuna vitu vingine sio faa kuvizungumza, sio kazungumza kumdhalilisha mtu au kujidhalilisha mwenyewe. Lakini acha maisha tu yanasonga kama unavyoona, lakini natumaini mwenyewe unajua kinachoendelea. Kwa vitu vingine usizungumze kama kuna joke hivyo. Yeah.
Hatunatamani kupata kauli yako kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo Uchebe amesema nimempa talaka Shilole na sasa hivi yuko huru na mimi niko huru. Kwa sababu kwenye dini ya Kiislamu ili mwanamke awe huru ni lazima apewe talaka, si ndio? Na talaka tatu.
Wewe unaonaje mpaka sasa hivi? Wewe unaonaje?
Sasa hivyo sio vitu vya kuona bwana shehe, vitu vya
Vitu ambavyo vipo kwa sababu unajua maisha yetu sasa hivi tofauti na watu wengine. Mimi nikifanya jambo lolote lazima lionekane. So haijalishi mtu awe ana simu awe hana simu, lakini atasikia tu. Of course mwenyewe unasikia, sasa ni ngumu sana hivyo vitu. Unaweza kuzungumza jambo lolote zuri ukampanisha mtu au likakushusha. So kuna vitu vingine sio faa kuvizungumzia, lakini mwisho wa siku acha maisha tu yaende.
Talaka umempa.
No.
Mmemalizana yani.
Yeah, of course tumemalizana. Yeah.
Kwa maana kwamba mmemalizana, kwa maana umempa talaka na sasa hivi kila mtu ana maisha yake, si ndio?
Yeah.
Na sasa hivi umehama kule ambapo ulikuwa unaishi naye, umehamia sehemu nyingine.
So maisha yangu sasa hivi nashukuru Mungu. Nimeanza la japokuwa nimeanza kwa ugumu ugumu kidogo, lakini mwanzo ulikuwa mgumu, lakini sasa hivi mambo yamenyooka kidogo.
Ugumu ulikuwa wapi sana sana?
Ugumu unajua kwenye social kama zile zilizotokea ni ngumu sana. Kwa sababu mwisho wa siku unajikuta hata kiakili hauko sawa. Lakini namshukuru Mungu tena sana, Diamond kani mtu ambaye Diamond Platnumz kanifanyia kitu kikubwa sana. Hakuona vitu vimetokea akanishika mkono. So ni mtu ambaye yani kwa humble sana, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Ni mtu ambaye amechangia kunisimamisha mpaka hapo nilipofika pia. Yeah.
Maneno ni mengi. Unajua mimi nikikuangaliaga Uchebe hivi navuta picha nyingi sana kwamba mbona the way unavyoongea unaonekana mtu fulani mstaarabu sana compared na vile ambavyo vinasemwa, japo kusema huwezi kumzuia mtu, lakini tunapopata nafasi kama hivi ya kupata mwenyewe tunatamani kupata ule ufafanuzi. Ni kwamba Uchebe ulikuwa unalelewa, samahani kutumia hilo neno lakini ndio neno ambalo lipo. Uchebe ulikuwa unalelewa, maisha yako yalikuwa yanamtegemea Shilole zaidi, japokuwa ulikuwa unafanya kazi na nini na nini na nini. Pengine labda hiko ndo kitu ambacho kimekufanya ukaona ugumu kidogo kwenye kumove on mwenyewe kama ambavyo unaishi sasa hivi.
No, unajua watu hawaelewi. Ni muda kidogo toka tumemove, lakini maisha yangu unaonaje sasa hivi? Japokuwa huwezi kuingia deep sana, huwezi kujua kwa sababu sio mtu wangu wa karibu. Lakini kimazingira tu unaonaje maisha yangu? Yana ugumu?
Sijui, ngumu kujua.
Hawezi kuwa na ugumu kwa sababu mimi najishughulisha na kazi zangu. Huwa ni gentleman nahangaika. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Kiswahili, mzaliwa Mwananyamala. So sijazoea mambo ya kaeka kama kukaa ndani wala kufanya vyovyote. Kwa ni mtu ambaye najishughulisha. Of course wale nilivyokuwa na yeye nilikuwa najishughulisha na kazi zangu mimi. Sijawahi kuacha kazi yangu abadan. Yeah.
Kitu gani ambacho unajivunia sana sana sana? Kila kwenye zuri kuna baya na kila kwenye baya kuna zuri. Kitu gani ambacho unajivunia sana kusema da, sawa nimeachana na aliyekuwa mke wangu, lakini kwa namna moja au nyingine alinitendea wema huu na huu na huu na nitamshukuru milele?
So Mwenyezi Mungu anaambia usiposhukuru kidogo basi hata kikubwa anaweza kukujalia usishukuru. Nashukuru vitu vingi sana kwa sababu hata kufika hapa kila jambo lina sababu. Ni mtu ambaye ameniaminisha sana kwa watu, namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa si wengine ambao walikuwa wananiamini, japokuwa watu walikuwa wananipiga vita sana, unajua mara kwanza, si unajua? Lakini yeye ni mtu ambaye anasimama na mimi bega kwa bega, na Mwenyezi Mungu inshallah amfanyie wepesi. Lakini mtu ambaye unaposimamishwa na mtu lazima mwenyewe usimame. Lakini mimi nilisimama kuplay part yangu ambapo naenda wapi. Ndio maana mpaka leo na brand yangu Uchebe Auto Spare imesimama. Hawa kina Nasibu wanavyonipa kazi zao nazisimamisha kama wanavyotaka. Kwa hivyo ni mtu ambaye anakujiongeza, ndio sifa ya mwanaume, lazima ujiongeze unapopata nafasi. So ukiichezea tofauti basi napotea kama zilipotea watu wengine. Kwa hiyo so mimi nalinda brand yangu na nalinda kazi yangu. Of course na vijana wananitegemea mimi pia mwenyewe na watu nawategemea. Kwa lazima ni play part ambayo kila sehemu hiyo na play part gani kwangu. Yeah.
Kitu gani ambacho unajutia?
Jambo la kheri lolote huwezi kujutia. Ila linapotoka kama kuna baya utalijutia. Lakini mwisho haya ni maisha, acha yasonge tu. Yeah.
Stori za kwamba Shilole alikuwa hataki kuzaa, hataki kukuzalia mtoto. Ni story ngumu kuzizungumza, lakini mambo yapo bana. Kwamba Shilole alikuwa hataki kumzalia mtoto Uchebe kwa sababu ni maskini na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli kwamba alikuwa hataki kukuzalia na ndo sababu mpaka mmeachana hamjapata mtoto?
So sipendagi kuvizungumzia sana hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana maisha yake na hamna jambo zuri kama kuangalia maisha yako unafanya nini na unafanya kitu gani katika jamii. Sababu sasa hivi mimi ni kitu kilichobaki ni kusimamisha brand yangu na kufanya kazi yangu ili vitu vingine viende vizidi kusonga mbele, kwa sababu kuna watu mimi wako nyuma wananitegemea pia na wananiangalia, vijana kama mimi wanahangaika, umeelewa? Kwa hivyo, kwa sasa hivi sina muda sana kuzungumzia vitu ambavyo vishapita. Kwa sasa hivi naangalia mbele nataka kufanya nini, nifanye kitu gani, niingize hela katika ofisi yangu. Yeah.
Na ume move on sasa, ume move on kwenye kila kitu, kwenye maisha, umehama na nini na nini, na kwenye mapenzi pia. Una mpenzi mpya Uchebe?
Of course mimi ni mwanaume, sasa kama mwanaume kuna vigezo kila namna. Sababu mimi nina vigezo kwa kuwa mwanaume. Yeah, alhamdulillah niko vizuri. Umeelewa bwana, natafuta riski, gentleman na nguvu za kumtosheleza mtu yote ambaye nakutana naye.
Una kifua.
Kifua, yani uwe sexy, lazima uwe sexy. Sasa huwezi ukaa wewe umesimama mwanamke, yani umesimama wewe, sasa mwanaume wewe mwanamke anakuzidi hata kifua na kwa tofauti. Unajua mwanaume lazima uwe gentleman, usimame hata akasema yes na mwanaume kasimama. Unajua eh? Sio mtu kasimamishwa mwanaume kama kasimamishwa mdoli, mimi sipendi hivyo vitu. Kwa hiyo lazima nisimame mimi kama ni mwanaume, hata mtu akisema yes huyu ni gentleman, huyu ni Uchebe. Yaani niko hivyo. Yeah, najivunia hicho kitu.
Na wifi yetu mpya ndo huyu ambaye ulimposti ukamwandikia baby unarudi lini jamani Uchebe jamani, ndo huyo wifi yetu mpya.
Yeah,
Mbona kigugumizi sasa hapo? Agnes huyo ndo umepumzika hapo,
Yeah, Agnes. Jaribu kutulia niangalie maisha yanaenda vipi.
umetuliza nafsi Uchebe.
Kuli nafsi rawama, yani kutoa lawama.
Sasa Uchebe huyu Agnes uli, jamani napata maswali kidogo. Umempata lini? Mbona kama vitu vimeenda haraka haraka sana?
No, bana, baada ya kumove on, unajua nikwambie kitu kimoja. Unachokichukia wewe kuna mwingine anakitamani kama hicho. So afu bado ni kijana mdogo sana. Alafu mimi sijatumika kama nilivyotumika watu wengine. Namaanisha vipi? Yani kwamba sijapitia yani matuta mengi, huu ni sijapita huko na Mungu aninusuru nisipite huko.
Uhuni ule.
So nachagua, siwezi kukurupuka. Kwa lazima uchague kitu ambacho kimemzidi mtu ambaye alitoka kwenda sehemu nyingine. Huwezi kuchukua kitu for nothing kwa kurupuka tu, unajua eh? Yeah.
Hebu hapo hiyo tuiweke sawa hiyo kidogo, kama kuna mtu alikuwa hajasikia. Uchebe anasema kwenye kuchagua lazima uchague mtu ambaye amemzidi mtu aliyetoka, si ndio Uchebe?
Lazima iwe hivyo. Hata ofisi unaporekebisha ili uifanye, ndio maana hata gari kuna new model, kuna old model, yani zinazidiana. Yani AST new model na new old model ni vitu tofauti, madaraja mawili yashavuka.
Kwa maana ya kwamba mpenzi wako wa sasa hivi ambaye unaye amemzidi yule aliyepita.
So ana umri mdogo, kwa sababu mimi sasa hivi nategemea mwanamke ambaye awe tofauti kidogo, mwanamke mwenye tabia tofauti, sababu unajifunza kutokana na makosa. Kuna mtu ambaye sio mtu wa mjini, so kwa kuchukua neno hili kusikiliza huku, sitaki mtu wa design kama hiyo. Of course nataka mwanamke ambaye mwenye umri ambao amelingana na mimi, so ana vigezo kunisikiliza, akavumilia riski zangu, akanisikiliza ninachokitaka kitu gani. Ya ni wachache sana.
Lakini Agnes kwa profile ya labda ambayo mimi naifahamu kidogo, na yeye ni mtu ambaye yuko kwenye hii entertainment industry, si ndio?
Inategemea sasa mtu yuko vipi. Yule haimbi yule. Yeah, aende kuperform wala aende kumkatikia mtu yoyote yani.
Viuno.
Yani aende kufanya chochote. Yani adili na mimi tu. Yeah.
Kwa hiyo vile vitu vya kwenda kukatika viuno jukwani na nini vilikuwa vinakukwaza?
No, sijamaanisha hivyo, yani nimeamua kubadilisha mfumo wa maisha. So unaweza ukasema kama nimekutolea mfano kwamba vitu viko tofauti katika maisha 2019 na 2018 2020 tofauti. Mambo lazima yabadilike. Unaelewa? Iko hivyo yani.
Sasa tunaona wewe umesha move on, lakini pia tunaona kwa upande wa Shilole, japo mwenyewe hajathibitisha kama wewe ambavyo umethibitisha kwamba ana mpenzi mpya, lakini tunaona vile ambavyo vinaendelea vinakuumiza kwa namna yote ile.
Alafu kitu ambacho mimi ni Mnyakyusa mimi Mungu kanijalia kitu kimoja. Yaani hapa kama gearbox ishakufa yani. Unajua engine na gearbox ni vitu tofauti. Ikifa engine kuna kitu tunasema watu wataweza kunielewa, unaifanyia overhaul au unarekebisha inaweza kawa sawa. So ila gearbox ikifa imekufa, ni gari haitembei. Sasa mimi Mnyakyusa mimi nikishaenda mbele nimeenda, sirudigi nyuma.
Kwa hiyo haumii.
Yaani mimi sasa unaona ninavyoishi na nafurahi maisha yangu yanaenda vizuri alhamdulillah. Yaani ndio kwanza mtu ambaye unacha ninafurahi anytime. Na wewe uone hata Insta nachangamka pia. Umeona?
Uchebe umeongelea Insta, umenikumbusha kidogo. Sasa kama nimekuuliza swali la kuumia kwa sababu moja, kama havikuumizi, Uchebe siku hizi una vijembe, una vijembe.
No, unajua wanazengwe hawataki vitu vingi vya hata kimda mwingi utumie vitu vingi, lakini kuna muda mwingine inabidi watu unachomoa terminal kidogo. Bila kuchomoa tunajizima data.
Unajizima data.
Of course bila kuzima data account haziendi zile. Kwa lazima unaangalia picha yako na mentions kitu gani.
Nataka kusema Uchebe hizi caption anaandikiwa.
So hapana, Mswahili Mswahili tu. Aache asili yake.
Kwa hiyo zile picha ambazo umeposti picha yako uko kwenye yacht, ndio tunaona ulikuwa na Diamond na nini na have fun kidogo, lakini caption ile ya si tunapiga picha kwenye yacht bwana, tupigi picha kwenye miti kama ambavyo Shilole amepiga na yule ambaye anasemekana ni boyfriend wake. Kaposti nyingine mwanaume kifua sijui na nini na nini.
Unajua watu wawili waelewe. Afu kifua kujaliwa sio mchezo. Tumejaliwa watu wawili tu. Yaani ukitoa wasanii, ukimtoa Diamond Platnumz na mimi labda kuna Jux kidogo anakuja.
Wewe na nani?
Umeelewa? Ni vijana ambao tunajali miili yetu, ni afya bora unajua. Wewe angalia vijana wengi wapo. Unajua sio mtu ujae mkubwa, mimi sio kwamba nikamlinde mtu, lakini kuna mazingira ambayo unajiwekea kuwa gentleman unakuwa na afya bora. Alafu mwisho wa siku ikaa na Simba, Simba ni mtu ambaye tofauti. Sio kila mtu ana nafasi kuishi na yule jamaa akakaa naye karibu, sio jambo dogo. Kwa mimi naambiaga watu wengi sana, yani nilichojaliwa mimi ni ngumu kujaliwa mtu mwingine. Nilipofikia mimi hapa, sio kama kila mtu anaweza kumfikisha alipofika mimi. Kila mtu ana akili yake na kila mtu anajiongeza na watu ambao anakutana nao.
Yeah, sure.
Yeah. Alafu mimi naishi maisha yangu, siwezi kwenda kwa DC watu ambao tofauti. Unajua ukiishi mazingira kama hayo it's not fair, unaona kama mtu na motivation, yani kama unamfuatilia au kuna vitu unaweza kuwa unavitaka, kumbe maskini na Mungu hata mimi siwazi. Yaani siwazi kabisa, mimi ndo kwanza naendelea kufanya ibada, kufanya kazi, kunyanyua vyuma tu basi. Na vitu vitatu na majukumu.
Kifua kujaliwa sio mchezo umesema.
Wallahi sio mchezo. Afanye yeye sasa.
Nani?
Awe punguza mwili wako. Punguza mwili wako akate tumbo afu uone.
Uchebe, tumalizie malizie bana. Natamani kusikia sifa chache tu za huyu mwanamke wako, ukiacha hizo ambazo ameniambia za umri na nini na nini, sifa zile ambazo exactly ndo unasema zimemfanya Uchebe akatulia sasa hivi kwa huyu mwanamke Agnes aliyekuwa naye. Ana sifa gani kwa watu ambao hawajui?
So siwezi kuvizungumzia sana, lakini unajua sasa hivi kila kitu ambacho kinaenda hivi vinaenda katika social network. Kwa kuna vitu vingine huwezi ukavitoa sana nje, sababu unajua vijana sasa hivi nao wana hasira. Unaweza ukatoa sifa ukakutana na sifa mtu anazidakia. Kwa kikubwa anachokinifanyia nakijua mwenyewe katika nafsi yangu. Unajua mimi kitu kizuri kama kurudi nyumbani, umeandaliwa chakula, umejikuta ni mtu ambaye katika furaha, umetoka kwenye kazi. Sisi tunafanya kazi ngumu sana. Sisi tunapaki magari yetu tukiamka asubuhi. Boda boda tu tunahangaika na mapikipiki kutafuta maspare kufanya nini. Alafu inabidi kurudi nyumbani ukuta sehemu ambao uko unaelewa? Ya alafu anywe pombe maskini ya Mungu, huwezi kumkuta mtu amelewa, sio amefanya nini. Yaani wewe unywe pombe mwenye nyumba na ulimwenzio mkuta kashalewa. Ni ngumu sana. Ya kwa ni mtu ambaye Mungu amfanyie wepesi.
Una plans zozote za kusema utaoa tena hivi karibuni?
No, siwezi kuizungumzia kesho yangu, lakini na nategemea vitu vizuri zaidi, lakini tuombe Mungu tu inshallah. Mapenzi unajua nayo hapo kama maji, unavyozidi kuyajaza na jaa, kifika kikomo ndo hapo hapo. Yeah.
Kwa hiyo lolote linaweza kutokea muda wote kuhusu ndoa.
Cha mwisho cha kumalizia malizia kwa wale watu ambao wanakutazama sasa hivi, kwa watu wenye magari yao, sana sana watu wenye magari yao, na pia usisahau kuwaelekeza namna ambavyo wanaweza kufika hapa.
So Uchebe Auto Spare niliwaambia watu wengi sana, ni sehemu ambapo kwenye unafuu zaidi na tunamfuata mteja popote alipo, na mteja akija ofisini kwangu kumwaga oili namfanyia bure. Yaani kuna watu wengine wanachaji, ukimwaga oili unachaji. So lakini mtu akimwaga service, kanunua oili kwangu, kamwaga oili, basi simchaji chochote, nalipa tu oili na kisha akaondoka kupata huduma bora zaidi. Kwa hiyo afu nawaambia watu wengi sana ambao wanataka kujua kitu gani ambao kinaendelea katika magari yao wapendwa, wasitume sana message, maana message hiyo zinakuwa ziko nyingi, kusoma ni mtihani. Bora wapige namba yangu ya Instagram au lolote waniulize, na of course namshukuru Mungu ananipigia watu na nawapa majibu sahihi. So nawashukuru sana, waendelee na msimamo huu na wategemea inshallah, sababu wao ndio wanafikisha mimi kufika hapa, wala si mtu mwingine yoyote. Kimtoa Mwenyezi Mungu ambaye anatupa pumzi na kila kitu, lakini sisi wanadamu tunachangia na kusukumana pia. Yeah.
Kuulize swali la kizushi nikiwa nafunga interview. Hivi ikitokea mnavyokutanaga baada ya kuachana, mnavyokutanaga vile na Shilole, wewe uga una yaani inakuwaje? Natamani kujua hiyo feeling ambayo papa mshakutana zaidi ya mara mbili, huwaga inakuwaje?
No, siwezagi kufanya chochote. Sasa mtu usha move ya nini za vitu vingine?
Haya bana, mtazamaji wa Global TV Online, huyu anaitwa Uchebe na leo tumefanya naye exclusive interview hapa ofisini kwake maeneo ya Mwananyamala, na amezungumza vitu vingi. Of course najua mlikuwa mna kiu sana ya kutaka kujua kuhusiana na Uchebe na nini na nini na maisha yake ambayo yanaendelea kwa sasa hivi mara baada ya kuachana na Shilole. Kwa hiyo na imani mtakuwa mmekata ile kiu yenu na maswali yenu yote amepata majibu. Mimi naitwa Isri Mohamed, nyuma ya kamera anaitwa Jimmy 255 all the way kutoka Global TV Online. Tunaomba uendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kuungana na watu milioni 3 kasoro. Yaani ni milioni 3 afu bado kidogo tu, ili uweze kupata info pamoja na stories zote ambazo zinatokea ndani na nje ya nchi. Thank you.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.